Ni taimu nyingine nzuri sana ya kuendelea kuenjoy na kupata vitu vizuri zaidi kutoka SD Recap Movie. Na kama ilivyo ada, leo nimekushushia kitu kikali sana kinachokwenda kwa jina la Fine Letter. Movie hii ni movie ya Kinigeria, ni movie yenye kisa kizito sana. Sasa basi, endelea kuwa nami ili ujue kilichokuwa ndani ya hii Fine Letter. Mzigo unaanza kumuonyesha mwanadada mmoja aliyetambulika kwa jina la Miwa. Mwanadada huyu alikuwa na maisha yake, nyumba nzuri, gari nzuri, na vile vile alikuwa anaishi na rafiki yake pamoja. Vile vile tunaonyesha upande wa pili, tunamuona kijana mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Tonio, alikuwa na maisha yake, alikuwa na nyumba nzuri, gari nzuri, na vile vile huyu Tonio alikuwa anaishi na rafiki yake ambao walikuwa wanaishi vizuri sana na kuelewana vile vile na kushauriana mambo mbalimbali. Lakini movie inavyoendelea tunaonyeshwa huyu Tonio pamoja na Miwa ni majirani ambao walikuwa wanaishi karibu karibu, yani nyumba zao zilikuwa zimetazamana kidogo, lakini hawakubahatika kuwa na ule ujirani wa karibu sana kwa sababu ya ubizi wa kazi zao, yani huyu akitoka huyu kaingia, kwa namna hiyo, kwa kila mtu akawa yuko busy kidogo na mambo yake. Lakini tunaonyeshwa huyu mwanadada Miwa alikuwa anaonyesha hisia kali kwa huyu kijana Tonio pasipo Tonio kujua chochote, kwa sababu ni majirani ambao walikuwa ni kila mtu yuko busy na kazi. Lakini huyu Miwa alionyesha hisia kali za kumpenda Tonio mpaka kupelekea huyu Miwa kuanza kumpelekea zawadi Tonio bila Tonio kujua ni nani anayemtumia zawadi. Tonio akawa amekaa na rafiki yake na kujiuliza huyu ni nani ambaye anatuma hizi zawadi pasipo yeye kujua au kumtambua ni nani. Lakini zawadi ziliendelea kuja na akawa anazipokea tu. Lakini movie inavyoendelea tunaonyeshwa kwamba huyu Miwa ikabidi avunje ukimya na kuanza mazoea na Tonio. So mazoea yao yaliendelea, wakawa wanakimbia jogging pamoja, wanapeana lifti na mwisho wa siku kuendelea kujuana zaidi, ambapo huyu Miwa alikuwa yeye ni daktari na vile vile tunarudi kwa upande wa Tonio, Tonio alikuwa ni mwanasheria. So mazoea yao yalizidi, yaliendelea kukua na mwisho wa siku mpaka wakaja kuwa wapenzi. Tunamwona mwanadada huyu Miwa alikuwa haenjoy yale mahusiano kabisa, ni kana kwamba alikuwa na kitu chake moyoni, kisasi kizito sana. Sasa unataka kujua ni kisa gani ambacho alikuwa nacho huyu mwanadada Miwa? Kaa nami usitoke hapa. Maisha yaliendelea kati ya wawili hao ambao ni wapenzi, na siku moja wakawa wamepanga waende vacation. So tunaona kila mtu akawa amemwaga rafiki yake, na Tonio akawa amefungasha virago vyake na kumfuata Miwa hospitali ili ambebe na gari waende vacation. Lakini tunaona baada ya kuingia kwenye ofisi ya Miwa, Tonio alivyomkumbatia Miwa, Miwa akawa amechomoa sindano kwenye mfuko wake na kumchoma shingoni Tonio. Na baadaye tunaonyeshwa Tonio yupo kwenye chumba cha operation, na ambao wako kwenye chumba hicho cha operation ni Miwa pamoja na daktari mwingine. Lakini sasa mwanadada huyu Miwa kile ambacho alikuwa amekikusudia kukifanya, tunaona akawa anashindwa kabisa kukifanya. Kila akijitahidi anashindwa kabisa kukifanya, mpaka huyu daktari mwenzie akamshauri kwamba kama umeona umeshindwa, but it's okay, tukaacha na ukasamee zaidi. Sasa endelea kuwa nami ili ujue ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kukifanya huyu binti na ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka huyu daktari mwenzake anamwambia inabidi asamee. Sasa tunaonyeshwa baada ya huyu Tonio kurecover vizuri, ikabidi Tonio atafute ukweli kwa nini Miwa aliamua kufanya hicho kitendo, lakini Miwa alikuwa anamkwepa sana na kumwambia kwamba hahitaji kuongea naye kabisa. Lakini tunaona mwisho wa siku huyu Tonio alifanya juhudi zote na kukutana na Miwa na ikabidi Miwa amwambie ukweli. Sasa tunarudishwa miaka michache nyuma, tunaonyesha kwamba huyu Miwa alikuwa na mama yake pamoja na kaka yake mkubwa aliyetambulika kwa jina la Bayo. Siku moja alikuja mwanamama mmoja pale nyumbani kwao na kumtaka Bayo aende nyumbani kwake ili awe kama houseboy, na vile vile alimwahidi vitu vingi sana mama Bayo na kumwambia kwamba Bayo atampeleka shule, atasoma na vile vile atamlipa ujira wake kama kawaida. Kwa hiyo tunaonyeshwa huyu mama Bayo au mama Miwa alimruhusu Bayo aondoke pamoja na yule mwanamama. Lakini kumbe mwanamama huyo hakuwa na nia hiyo, bali yule mwanamama alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa na tatizo la figo, yani figo yake moja ilikuwa imeharibika. Na mwanamama huyo kijana wake ndio huyu Tonio tunayemuona sasa hivi. Kwa hiyo tunaonyeshwa huyu mama Tonio akawa ameitoa figo moja ya Bayo na kumpandikizia kijana wake ambaye ni Tonio bila ruhusa ya Bayo. Na mwisho wa siku tunaonyeshwa huyu mama Tonio akawa amemchukua Bayo na kumrudisha nyumbani kwao. Maisha yaliendelea. Sasa siku moja Bayo pamoja na mdogo wake Miwa wakawa wanapata chakula cha mchana. Kwa bahati mbaya Tumbo likaanza kumuuma Bayo na Bayo kumwambia ukweli mdogo wake, ndipo mdogo wake akajua kwamba huyu yule mama ambaye alikuwa amekuja kumchukua huyu kaka yake alienda kuitoa figo ya kaka yake bila kaka yake kuridhia hilo swala. Movie inavyoendelea tunaonyeshwa huyu mama Bayo pamoja na Bayo walifariki dunia. Baada ya Bayo tu kufariki, mama akawa amepata pressure na kufariki vile vile. Kwa hiyo tunaonyeshwa huyu Miwa alimpoteza mama yake pamoja na kaka yake Bayo, na hicho ndio kilikuwa kisasi ambacho alipanga kuja kulipiza huyu Miwa alivyokuja kuwa mkubwa. Baada ya Miwa kumweleza Tonio hicho kisa kizito, Tonio alishangaa sana na yeye kusema kwamba alikuwa hajui kinachoendelea kwa sababu alikuwa ni mtoto wa miaka 11, kwa hiyo haelewi kile kitu ambacho alikuwa amekifanya mama yake. Lakini tunaona huyu Miwa hakutaka kumsikiliza kabisa na kumfukuza pale nyumbani kwake na kuahidi kwamba ipo siku atakuja kulipiza kisasi kwa kumuua yeye pamoja na mama yake kama yeye alivyopoteza kaka yake pamoja na mama yake mzazi. Kwa hiyo tunaona jambo lile lilimuumiza sana Tonio mpaka likapelekea kupata mawazo mengi, kwa sababu Miwa alikataa kumsamehe, akawa na mawazo mengi sana, na mwisho wa siku huyu Tonio akajidhuru kwa kujikata mshipa mmojawapo katika mkono wake na kuvuja damu nyingi sana. Ikabidi yule rafiki yake Tonio amchukue ampeleke hospitali, na hospitali iliyokuwa karibu ndio ile hospitali ambayo alikuwa anafanyia kazi Miwa. Alivyofika pale reception alipokelewa vizuri, lakini baada ya kuja daktari ambaye ni Miwa alikataa kumhudumia, lakini mwisho wa siku moyo wa huruma ulimjia na akamhudumia, na yule Tonio akawa amerecover kwenye hali yake. Kwa hiyo baada ya hapo tunaonyeshwa kwamba huyu Tonio akawa anaendelea kumsihi sana Miwa amsamehe, na mwisho wa siku Miwa akaona ni kosa ambalo huyu Tonio alikuwa halijui na alikuwa ni kijana mdogo. So tunaonyeshwa movie inavyoelekea mwishoni, Miwa akamsamehe Tonio na maisha mengine yakaendelea. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa ambao umekwenda kwa jina la Fine Letter. Sasa basi, ili kuendelea kupata vitu vikali na movie kali kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na vile vile kucomment. Endelea kuwa nami na wapenda wote. Bye.